Amjambo tena ndugu zangu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, na karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uzima. Na siku ya leo tunaongelea maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka sura ya pili mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 7. Na Biblia inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Na Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amempoza naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Acha tuombe. Mungu mwenye huruma na mwenye busara na mwenye nguvu, tunasema asante kwa neema yako ambayo umetupa tena ya kuongea maneno yako. Tunaomba utupe moyo mkunjufu ambayo unasikia maneno yako na unabadilishwa na hiyo maneno. Tunaomba utusaidie kuyaelewa maneno yako kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunaomba yote kwa uwezo wa jina lako Yesu. Amina. Kwa hivyo leo tunaongelea mambo mawili. Cha kwanza ni kwamba kila kitu ambacho kinachofanyika hapa duniani kinafanyika chini ya mamlaka ya Mungu. Ni Mungu anaruhusu kila kitu kifanyike ili utukufu wake umrudilie. Ndugu zangu, wakati mwingine tunafikiria kwamba shida, matatizo ambazo dunia inapita ndani, vita, mauaji, wizi na kila kitu kibaya ambacho kinafanyika ama kizuri, tunafikiria kwamba Mungu yeye hana control juu ya hiyo vitu. Lakini ningetaka tukumbushane tu siku ya leo ya kwamba neno la Mungu linasema ni Mungu ambaye anaongoza na anatawala dunia, na kila kitu kinafanyika kwa sababu yeye mwenyewe ameamuru kifanyike ili utukufu umrudilie peke yake. Na ndio tutaona kwa hii somo letu ya leo, sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema siku zile amri iliyotoka kwa Kaisari Augusto. Huyu Kaisari Augusto ni Kaisari ambaye ukisoma historia, ambaye amekuwa anatawala katika kipindi chile ambacho Roma imekuwa kabisa ni nchi kubwa na ni nchi inatawala dunia. Na huyu Kaisari amefanya orodha, na hiyo orodha imesema kila mtu aende katika mji wake na ajiandikishe huko. Na tunaona tena Kirenio ambaye amekuwa liwali wa Shamu. Tuna Kaisari Augusto na Kirenio ambaye ni liwali wa Shamu. Lakini Mungu amewatumia hawa wawili ili waandike orodha, waandike hii orodha ambayo itasababisha Mariamu na Yusufu watoke katika mji wa Nazareti waje katika mji wa Bethlehem. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameahidi miaka 700 iliyopita ya kwamba ni Bethlehem ndipo ambapo Mwokozi atazaliwa. Tunasoma hiyo katika kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wake wa 2, unasema, bali wewe Bethlehem, wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Bethlehem, atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Kwa hiyo Mungu anatumia Kaisari Augusto, anatumia huyu liwali wa jimbo la Shamu Anatumia ili ahadi zake zitimilike. Unaona, kila kitu ambacho kinafanyika duniani kinafanyika chini ya uongozi wa Mungu ili utukufu umurudilie yeye pekee, hapana kwa wanadamu, bali yeye binafsi. Kwa hivyo Mungu anatumia Kaisari Augusto, anatumia huyu liwali wa Shamu ili waandike orodha, na hiyo orodha inamsukuma Mariamu, inamsukuma na Yusufu watoke Nazareti ili wafike Bethlehem. Na hiyo Bethlehem ni mahali ambapo ahadi za Mungu zinatimilika. Ni Mungu ambaye akiahidi anatimiza, na ameahidi ya kwamba Mwokozi atatokea ili wana wa Israeli waokoke, ili ulimwengu uokolewe, na akatumia viongozi. Kwa hivyo principle ambayo tunaelewa ni kwamba Mungu anatumia wakuu, anatumia mapresident, anatumia magavana, anatumia maliwali wa jimbo, anatumia watu wakuu duniani ili utukufu umurudilie, ili ahadi zake zitimilike. Jambo la pili ambalo tunaona mstari wa 6 na 7, neno la Mungu linasema, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori. Jamani, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ndugu zangu, Mungu ambaye ameumba dunia kupitia maneno yake kila kitu kikatokea. Huyo Mungu mwenye mamlaka na mwenye nguvu akaitika, akavaa mwili na akaja katika hori ya kulia ng'ombe. Katika lugha ya Kifaransa wanasema creche, mangeoire. Na hii ni picha ya madharau, ni picha ya kujinyenyekeza hadi katika kiwango cha mwisho, ili mimi na wewe tuokolewe, ili mimi na wewe tuwe wenye thamani. Ni Mungu ambaye amevumilia, ni Mungu ambaye amejishusha. Fikiria, Mungu mwenye uweza akavaa mwili na akaja katika hali ya kunyenyekea sana. Ni Mungu ambaye angeweza, angetaka, angezaliwa katika mahospital kubwa, angezaliwa katika nyumba za kifahari, lakini akaitika akaja katika hori ya kulia ng'ombe, katika creche, katika mangeoire, ili mimi na wewe tuokolewe. Na hii hori picha yake ni kunyenyekea, kudharauliwa, kutupiliwa, kukosa mahali pa kuishi, ili mimi na wewe tuwe watajiri wa kiroho. Luka sura ya 9 na mstari wake wa 57 na 58, neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata utakakokwenda. Na Yesu akamwambia, mbweha wana mpango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Jamani, hiyo ndiyo picha ya hori la ng'ombe. Mungu mzima amevaa mwili, lakini amekuja duniani na hana pa kujilaza kichwa. Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini ajili yenu. Yesu Kristo Mungu mzima amevaa mwili akaja akajifanya maskini ajili yetu. Ingawa alikuwa tajiri, Yesu akajifanya maskini ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani umaskini wa Mungu unatufanya sisi tuwe watajiri. Na utajiri ambao tunaoongelea hapa sio pesa, sio magorofa, sio gari, sio watoto, sio ndoa. Hapana, utajiri ambao tunaongelea ni kwa sababu tunaye Yesu Kristo ambaye ni habari njema kwetu. Tunao wokovu, tunajivunia wokovu jameni. Furaha yetu iko katika Injili.
Kwa sababu kwa umaskini wake akatufanya tuwe matajiri. Hata kama tumekula ugali na maharagwe, hata kama tunayo nguo moja na kiatu kimoja, sisi ni matajiri kwa sababu tumeokolewa kwa bei ya thamani. Wafilipi sura ya 2 na mstari wake wa 6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu. Nani huyo? Yesu Kristo, ambaye amekuwa ana picha ya Mungu, ambaye ni Mungu mzima, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya kuwa hana utukufu. Hiyo ni picha ya hori ya kulia ng'ombe. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Mtumwa jameni, lakini yeye amejifanya kuwa mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu jameni, akajifanya mwanadamu, Mungu mzima. Na mstari wake wa 8 unasema tena, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza. Ni Yesu amejinyenyekeza, akamtii hata mauti. Yesu ameshuka, Mungu mzima ameshuka, akanyenyekea. Ndiyo hori la ng'ombe, akanyenyekea ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, na akatii mauti, hata mauti ya msalaba. Jameni, ni habari njema. Ni habari njema ya kwamba tumeokolewa kwa thamani, tumeokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Kuishi kwake, kufa kwake na kufufuka kwake kumetupa wokovu na kumetupa uzima wa milele. Ndiyo furaha ya Mkristo, ndiyo majivunio ya Mkristo. Mkristo anajivunia kwa sababu anayo uzima wa milele, kwa sababu atakufa kesho, lakini anayo matumaini ya kwamba kuna mtu amekufa na siku tatu akafufuka, na hiyo siku imekuwa siku kubwa kwa ulimwengu mzima. Na hata kama nitakufa leo, ninayo matumaini ya kwamba siku moja nitafufuliwa, kwa sababu aliye mkuu amefufuka, na imani yangu yuko katika yule ambaye amefufuka katika wafu. Acha tuombe. Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu, tunakushukuru na tunaliinua jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umesababisha sisi tuelewe maneno haya ili tuishi maisha yanayokupendeza. Utusaidie kuyaishi maisha yanayokupendeza. Utusaidie kuweka imani yetu kwako, kwa sababu ni wewe peke yako ndiye unayetupa uzima wa milele. Utusaidie kuitangaza Injili kwa wale ambao hawakujui, ya kwamba hata kama hatuna kitu, lakini tuko watajiri wa kiroho, kwa sababu umetuokoa kwa damu yako ya thamani, na kwa sababu tunayo matumaini ya kwamba siku moja tutakuona na tutakulaki na tutaishi pamoja na wewe milele. Kwa uwezo wa jina lako Yesu tunaomba, amina. Asante ndugu zangu, Mungu awabariki.